Shirika la kudhibiti matumizi ya bidhaa za tumbaku nchini limeunga mkono pendekezo la mamlaka ya NACADA la kuongeza umri wa kuanza kunywa pombe kutoka miaka 18 hadi miaka 21, wakitoa wito wa utekelezwaji wa sheria hizo vilevile kwa bidhaa za tumbaku na nikotini. Mwenyekiti wa shirika la Tobacco Control and Health Promotion Alliance, Joel Gitali, amesema tangu jadi juhudi za wadau kukabiliana na matumizi ya bidhaa za tumbaku zimekuwa zikilemazwa kutokana na uongozi mbaya katika sekta ya afya. Jane Cherotich ana maelezo zaidi.
Uraibu wa sigara na tumbaku miongoni mwa vijana umekuwa donda sugu katika kaunti ya Busia kutokana na uwepo wa bidhaa hizo kwa bei rahisi kutoka nchi jirani ya Uganda. Wadau katika sekta ya kupambana na vileo nchini sasa wamesisitiza umuhimu wa kutekelezwa kikamilifu kwa sheria zinazolengwa kuzuia uuzaji wa pombe kwa watoto.
Tunaona tunaunga mkono NACADA katika jitihada zake, vile wanafanya mambo mazuri sana, na hasa wanapoongea sasa na kusema ule umri wa wale wanaostahili kunywa pombe upandishwe kutoka miaka 18 hadi 21. Na tunasema hata tumbako iwe ni hivyo hivyo. Mtu ambaye yu chini ya umri wa miaka 21 asiruhusiwe kutumia bidhaa za tumbako ama bidhaa za nikotini.
Hata hivyo, wakereketwa hao wameelezea kuridhishwa na juhudi za waziri wa afya nchini Aden Duale za kuweka mikakati ya kusaidia kukabiliana na walaghai katika sekta hiyo ambao wanatumika kuendeleza matumizi ya bidhaa hizo, huku wakiitaka bodi ya udhibiti wa tumbaku kuundwa upya baada ya muda wa kuhudumu wa walioko kwenye bodi hiyo kukamilika.
Tunaunga mkono kwa dhati matamshi na hata vitendo vya Waziri Aden Duale. Ile bodi ambayo inashughulika na udhibiti wa tumbako katika nchi yetu, the Tobacco Control Board, kwa sasa muda wake umemalizika na hatuna bodi tena. Na bodi hii inapoundwa upya, lazima yule ambaye atawakilisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali awe ni mtu tunayemjua.
Viongozi wa kidini katika kaunti ya Busia wamesisitiza kuwa ni sharti wadau mbalimbali washirikishwe wakiwemo wauzaji wa pombe, viongozi wa kidini, maafisa wa utawala miongoni mwa wengine ili mapendekezo hayo yafaulu.
Inastahili lihusishe watu mbalimbali, inastahili lihusishe vikundi mbalimbali, wauzaji wa pombe, sijui watadhibitije.
Wamesikitika kuwa kilimo cha tumbaku kinaendelezwa katika maeneo mbalimbali nchini hasa kaunti za Busia na Bungoma, huku kampuni za kutengeneza bidhaa za tumbaku zikiendeleza kampeni ya kukuza kilimo hicho. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.